Nitazungumzia aina kama nne hivi au tano ambazo ndo zimezoeleka sana katika jumuiya yetu. Kama nilivyosema, sisi tunaongea mambo ambayo yanatuathiri kila siku. Hatuongei mambo ambayo wala hatuyajui, tunaongea mambo ambayo yanatugusa katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo Afya Plus ndio mwisho wa matatizo hapa. Ukifuatilia hivi vipindi vitakugusa tu, kama sio leo basi kesho, kitu kinachokusumbua kitakugusa na utaamka hapo ulipo uende ukamtafute mtaalamu anayehusika. Sasa tukianza aina ya kwanza, tunazungumzia ile fungus ya miguuni. Lakini tukisema miguuni tunaenda ndani kabisa, tunazungumzia fungus ya kwenye vidole. Hii ni fungus ambayo utakuta wengi wanapata vidole katikati ya vidole vya miguu. Hii kitaalamu wanaita tinea pedis. Achana na hilo neno la tinea pedis la kitaalamu, lakini unajua tu ile fungus inayomwathiri mtu katikati ya vidole. Sasa hii ni fungus ambayo mara nyingi sana inasababishwa na unyevunyevu. Au wadudu wa fungus au vimelea vya fungus vinapenda sana sehemu ambazo ni nyevunyevu na zisizo safi. Ndio maana sasa ukiangalia kwa undani, wewe umeshapata jibu, watu wanaoathirika zaidi na hili tatizo la fungus za vidole ni wanaume. Wanawake wanapata, lakini kiuhalisia wanaume ndo wanapata hili tatizo kwa sababu ya kuvaa viatu vyao vile vya kuziba miguu mara kwa mara. Wenzetu kina mama mara utakuta leo akivaa viatu vimeziba, kesho atavaa vya wazi, kwa hiyo vidole vinapata hewa. Lakini sisi wanaume ni viatu vya kufunika muda mwingi, na pia mbaya zaidi inapokuja swala la upande wa usafi wa soksi zetu, hapo inakuwa issue. Kwa sisi tuliosoma boarding tunajijua. Unaweza ukashangaa umeingia huko kwenye tulikuwa tunaita madom au mabweni. Unashangaa bweni zima linatema. Kwa nini? Kwa sababu mtu amevua socks. Hiyo ni dalili moja ya fungus, huwa inatoa harufu, na pia sasa wanaanza kuchimba kula katikati ya vile vidole. Jinsi ya kutibu hii kitu ni rahisi sana. Kwanza, matibabu yako ya aina mbili. Matibabu yako ya nyumbani ambayo unaweza kufanya wewe, na matibabu yapo ya hospitali ambayo daktari akiisha kuona atakuandikia dawa. Matibabu ya nyumbani, usafi. Usafi. Hakikisha unakuwa msafi. Vidole vyako katikati vinakuwa vikavu kila wakati. Ukitoka kuoga hakikisha unakausha kabisa na taulo, ili kusibaki unyevu wowote na vidole vikae wazi muda mrefu. Na pia kuhusu swala la usafi, hakikisha soksi zako zinafuliwa mara tu ya kumaliza kuvaa. Lakini sasa utakuta mtu ana socks pair moja anavaa asubuhi mpaka jioni, kesho anaianika hiyo hiyo, huwezi kukosa kukwepa fungus. Kuna baadhi ya watu ambao kwao vidole vyao ni rahisi sana kutoka jasho. Mimi huwa nashauri kitu kimoja rahisi. We unaenda ofisini kwako, labda una briefcase, una begi, basi weka pea nyingine ya soksi pale. Ukifika kazini, ikishafika mchana, nusu siku, nenda bafuni au wapi, badilisha soksi, vaa soksi nyingine iliyo safi. Nimejaribu kushauri baadhi ya wagonjwa na imefanya kazi sana. Kwa sababu kuna wengine anatibiwa, anapona, zinarudi, anatibiwa, anapona, zinarudi, kiasi kwamba mpaka katikati ya vidole vya miguu huku kumeshatoboka, kumeshachimbika. Unarudi nyumbani au unaenda sehemu unakaribishwa, unaogopa hata kuvua soksi. Umeenda huko mgeni, unakuta ndani kuna tiles nzuri au kuna carpet, unaona hata aibu kufua zile soksi zako tena, unaweza kukuta hata zimetoboka kule mbele. Kwa hiyo angalia usafi wa soksi zako. Lakini kama hali inazidi kuwa mbaya, basi nenda katika kituo cha afya, onana na daktari. Matibabu yake ni rahisi sana, atakutibu na hilo tatizo litakwisha. Aina ya pili sasa, tunaenda kwenye ile fungus ya kwenye ngozi au mwilini. Hii tunaita tinea corporis. Achana na hilo neno gumu, wewe jua tu hii ni fungus ya kwenye mwili. Nayo hii fungus inasababishwa kwa upande fulani inawezekana na uchafu, lakini kwa upande mwingine inatokana na kuambukizana kati ya ngozi mpaka ngozi, yaani ile kushikana, kugusana, kuvaa nguo za mtu mwenye fungus. Wengine wanabadilishana mpaka vest, wengine unajua kuvaliana nguo, mashuka. Kama unalala mtu mwenye fungus lazima utaambukizwa. Hii tunatoa sana angalizo kwa watoto wale wachanga ambao kama mama ana fungus ya kwenye ngozi, basi ni rahisi sana kumwambukiza mtoto wake hasa mchanga. Na pia tutazungumzia hapo baadaye, lakini ikumbukwe kina mama wajawazito kwao ni rahisi sana kupata fungus za ngozi na za aina nyingine. Kwa hiyo anapojifungua kama fungus bado hapo, ni rahisi sana kumwambukiza mtoto mchanga, na matibabu kwa mtoto mchanga ni magumu kidogo. Kwa hiyo angalia kama una hili tatizo utibiwe mapema.
Hiyo ni fungus ya kwenye ngozi. Hawa ni fungus wote tofauti na matibabu yao yapo tofauti. Na aina nyingine ya fungus ni ile fungus tunasema ya kichwani, kwa kitaalamu tunaita tinea capitis. Achana na hilo neno la tinea capitis, ni gumu kidogo, lakini jua ni fungus wa kichwani. Wao wanaita, wengine wanaita mapunye. Ukiangalia kwa undani sana utakuta mapunye au fungus wa kichwani wanaopata sana watoto wadogo. Watu wazima wanapata, lakini mara chache sana. Hii ni ya watoto wadogo mara nyingi, na wanaambukizana huko mashuleni. Na matibabu au kitu cha kufanya kwenye hizi fungus kawaida ni usafi. Mtoto akitoka tu shuleni vizuri akaoga, kwa sababu kama kuna vile vile mmelea ameshaambukizwa na nini, ni vizuri ukasafisha ili visiweze kumshambulia. Tunapoenda masaluni kule kunyoa nywele, ni vizuri tukasisitiza kabla yule mnyoaji hajaweka mashine kichwani kwako iwe imekuwa sterilized. Sasa hivi kuna mashine za kisasa kabisa ambazo zinaweza kuua wale wadudu. Inakaa kwenye sterilizer, wadudu wanakufa, wengine wanatumia spirit kusafisha. Kwa hakikisha ile mashine imesafishwa, kwa sababu kama ilinyolea mtu mwenye fungus za kichwani, basi ujue unalo, lazima nayo watakupata. Kwa hiyo hakikisha unasafisha nywele zako vizuri au nywele za mtoto wako ili hii hali isiweze kumpata. Lakini itakapompata basi aonwe na daktari, kuna dawa ambazo zinaitibu vizuri bila shida kabisa. Na aina sasa ya mwisho ambayo ni aina ambayo watu wengi wameuliza maswali, hizi zilikuwa kama bonus tu, lakini kubwa kabisa ilikuwa ni fungus wa kwenye uke. Fungus kwenye njia ya au kwenye maeneo ya siri, hasa kwa kina mama. Hili ni tatizo ambalo limekuwa kubwa sana, na sasa hivi wengi wanaamua tu kujitibu wenyewe na vitu kama hivyo. Wengi hawaelewi kwa nini wanapata. Cha kwanza kabisa, hebu tuelezee kitu kimoja. Njia ya uke au kwenye uke huwa una kitu tunaita pH. Yaani pH ni ile hali ya kuwa na asidi au hali ya kuwa na alkali. Asidi nafikiri ni tindikali. Kwa kwenye njia ya uke ile hali yake au pH yake huwa ni ya asidi. Sasa hakuna kitu fungus wanachokiogopa kama acid au tindikali. Kwa hiyo ina maana ile hali ya uasidi asidi kwenye njia ya uke huwa ni njia moja kubwa sana ya kuzuia hawa fungus wasizaliane. Sasa nafikiri hapo umeshaanza kupata jibu. Endapo kama hii hali ya asidi itaathiriwa kwa njia yoyote ile, basi wewe mama au wewe dada, itakuwa kwako ni rahisi sana kupata ugonjwa wa fangasi za ukeni. Sasa kuna njia nyingi sana ambazo zinaweza zikapunguza ile hali ya asidi katika njia ya uke. Labda chache tu kuzitaja. Ya kwanza kabisa ni kujisafisha kupita kiasi. Kuna wengine wanasafisha mpaka ndani kabisa na maji, tena wengine wanatumia na sabuni. Kawaida kuwa kuna msemo ambao watu wengine wanasema njia ya uke huwa inajisafisha yenyewe. Mimi producer wangu alikuwa ananiambia hapa kwamba alisikia kitu kama hicho. Mimi nakubaliana naye kabisa. Nakubaliana naye kwamba njia ya uke kawaida inajisafisha yenyewe. Kwa hiyo kama unataka kusafisha, safisha nje tu, nje, lakini usiingize maji kule mpaka ndani na sabuni. Utaathiri ile uhalisia wa njia ya uke, ile hali ya uasidi. Kwa hiyo fungus lazima watakushambulia. Sababu nyingine inayosababisha fungus katika njia ya uke, wengine wanakuambia sasa, mimi nikiingia tu katika siku zangu au ninapomaliza tu ni lazima nipate hawa fungus, au ni hizi pads au mnaita pedi, au ni unaona wakati wa siku pia ile hali ya asidi inaweza ikapungua kuwapa nafasi fungus waweze kushambulia. Kuhusu swala la pedi, ni kweli kabisa kuna wengine ambao baadhi aina fulani ya hizi pads zinaweza zikawaletea hii shida, lakini wewe kama mama au kama dada ni lazima ujue aina gani ya hizi pads wewe zinakufaa, hazikuletei shida, basi jitahidi utumie hizo hizo. Sababu nyingine pia ambayo inaweza kusababisha hivi vitu ni ile kwa wale ambao ni wanandoa, nasisitiza wanandoa, wanapojamiana mara nyingi kama mwenzi wake labda anakuta kidogo ana hali ya ukavu, kuna ile hali ya kutaka kutumia mate, kile kitendo mate ni alkali, yeah? Lakini sehemu ya uke tumesema ni acid. Sasa unapoweka alkali kwenye acid unaondoa ile hali ya kinga, kwa hiyo ni rahisi sana kupata ugonjwa wa fungus. Kwa hiyo ndio maana utakuta kina mama wengi wanakuja wanalalamika, mimi nilipokutana na mwenzangu nikikaa tu siku mbili tatu napata fungus. Hiyo inaweza ikawa ni njia mojawapo ya kukuletea fungus. Kwa hiyo mwandae mwenzio ili mambo yawe mazuri. Sababu nyingine kubwa kabisa ambayo inaweza ikaleta fungus wa uke ni kinga ya mwili kushuka.
Hii inaweza kuwa kwa sababu nyingi, nyingi sana tu, wanaotumia madawa ya kansa, wanaotumia madawa mbalimbali ambayo yanashusha kinga ya mwili, wagonjwa wa kisukari sana sana. Wale wagonjwa wa kisukari hasa wanawake wanaweza kuwa mashahidi kwamba mara nyingi sana hizi fungus za uke zinawaathiri sana, ni kwa sababu ya ile kinga kushuka kidogo, na pia ile sukari, kama huiangalii vizuri sukari yako ya mwili itafanya ile asidi ya kwenye uke iweze kupungua na fangasi waweze kushambulia. Sababu nyingine ni ujauzito. Hii hali huwa inawapata sana wanawake wajawazito. Kwa hiyo kwa sababu kinga yao ya mwili pia inashuka, hali ya ile asidi pia inapungua, kwa hiyo ni rahisi kwao kupata fangasi wa uke. Lakini kuna watu wengine anakwambia mimi sijakutana na mtu yeyote, kwa nini napata fungus? Zipo sababu nyingine pia, uchafu, kutokubadilisha zile nguo za ndani mara kwa mara zinaweza zikasababisha hiyo hali ya kupata fungus. Sasa hapa unapata picha, sababu zinaendana na kuzuia. Kwa hiyo sababu zote hizo ukiziangalia umeshajua nini cha kufanya ili uweze kuzuia hii hali ya kupata fungus wa mara kwa mara. Ukishindwa kuzuia hiyo hali, basi hakikisha unaenda kwa daktari aweze kutibu, na nawaambia hii hali inatibika, inatibika vizuri sana. Na washauri pia kwamba watu wasichanganye sana fangasi na UTI hizi za bakteria. Hivi ni vitu viwili tofauti. Kuna wengine wanaamua kwenda kununua antibiotics wenyewe wanajitibu wakati kumbe ana fungus. Antibiotic haitibu fungus. Sasa dalili kubwa utakazoziona kujua kwamba wewe una fungus, kwanza ni kuwashwa sehemu za siri, utaona unawashwa sana. Pia ni hali ya kutoa uchafu. Uchafu huu huwa unaeleweka kabisa, huwa ni hali ya uchafu mweupe mweupe, saa nyingine anatoka kama maziwa ya mgando, na hali ikizidi yale maziwa ya mgando yanakuwa yanaenda mpaka kama na rangi ya njano, yanatoka kama saa nyingine mabonge mabonge. Hiyo ni fungus ya uke au kwa kitaalamu inaitwa vaginal candidiasis. Kwa hiyo fanya haraka, nenda hospitali ukapate matibabu, na uzuri fungus inatibika kirahisi sana. Ndugu mtazamaji, nafikiri umenielewa vizuri sana kuhusu ugonjwa wa fungus, hasa fungus za uke na nini cha kufanya. Na pia nimetaja aina kama nne nyingine za fungus ambazo zinajulikana sana. Kumbuka haya magonjwa yana tiba na haya magonjwa yanazuilika. Nimeshakupa zile tips au dondoo za nini cha kufanya ili uweze kuzuia kupata magonjwa haya. Sasa ili uweze kuendelea kujifunza mambo mengi sana, basi endelea kufuatilia vipindi vyetu vya Afya Plus hapa Jamvi la Habari. Usikose subscribe, weka alamu yako ili kila tunapoposti basi wewe uko na sisi ili afya yako iweze kuwa vizuri. Tunakuletea vipindi vingine vizuri kabisa ambavyo wewe mwenyewe utatushauri tuongelee. Asante sana, karibu Afya Plus.